Za ujana wa Dolo, alikuwa nadhani kuwa mwangalifu na maisha yake ni kufanya nini kwa upande wa Dolo?
Yeah. E bwana, unajua kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa napitia hasa katika maisha yangu, hasa ni mimi ni bi mkubwa wangu nimekaa naye muda mrefu sana. Maana bi mkubwa wangu ananiambiaga mimi ndio mama, mimi ndio baba. Sawa bwana. Siku zote katika maisha mimi nilikuwa natafuta hela katika sanaa. Mimi naanza kutafuta hela mapema, niko form 2. Na tayari naanza kwenda Mbeya huko kwenda kufanya show. Unajua zile. Mpaka mzazi akasema hivi kweli huyu atamaliza shule kweli? Kikubwa ilikuwa ni hivi, ilikuwa siku zote mimi nilikuwa nasisitizwa sana kwamba mwanangu, huo saizi mapema. Hata mama yake Juma aliniambia, mwanangu kuna viwanja kule mwanangu Mbagala kule 300,000 tu unalipa hata kidogo kidogo. Kipindi kile unajua unakuwa bado kabisa uelewi nani bado saa nyingine ukuta hata 700,000. Yaani ulipe kidogo kidogo. Lakini unakuwa mzito. Unajua zile. Kitu kingine ambacho ulikuwa unaambiwa kwamba bwana hivi leo unajua unaishi hapa lakini vizuri ukajeka kidogo kidogo pia ukaanza kununua vitu vyako vya ndani. Lakini mimi siku zote nilikuwa nacheza sana bi mkubwa wangu, nilikuwa simfichi. Nikipiga show na japokuwa kidogo kidogo nilikuwa nampiga panga lakini kidogo namkabidhi kama ni 400,000 nampa 400,000, au sio? Alafu bi mkubwa anaambia bado whatever, mimi nilikuwa sina tabia zile za uni uni sana. Kwa hiyo napenda tu kwamba weekend nachukua kahela changu kidogo, basi ananivizia ananipa ba chukua 20. Chukua 20 basi naenda kukaa sehemu hata Kibaha kidogo napata zangu 1 2 3 afu narudi zangu kupumzika. Kwa hiyo siku zote alikuwa ananisisitiza sana kwamba mwanangu, weka kidogo kidogo ili kwenda kununua vitu vyako mapema. Leo na kesho unaweza kuja kumpata mwenzio, lazima uwe na mahitaji yote ndani, lazima uwe vyote vyote umekamilisha. Kwa hiyo siku zote mimi nilikuwa naishi niko hivyo mpaka leo hii.
Sure.
Okay. Tushie pia kwa KR Muda G Baba. Enzi za ujana wake, anaanza kwenye game, mchezo unaingia. Binafsi alikuwa anaamini kuwa mwangalifu na maisha yake ilikuwa ni kufanya nini back in the days?
Nilikuwa naamini kuwa mwangalifu na maisha yangu kwamba unajua usichezee kipato kikawa kipato unakitumia. Kwa mfano unapata laki afu unatumia 90,000 unabakiza 10,000, sio kweli. Unajua bora upate laki utumie 20,000 ubakize 80,000, itakusaidia siku za mbele. Najua vilikuwa vinanisaidia kwa sababu kama sisi kama mimi yani sikutokea katika maisha ya labda ya kitajiri. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kwamba nikichezea hela manake hata ndugu zangu nao vile vile watakuwa wanaishi kwa tabu. Sasa unaonaje kwa mfano leo umepata mfano 200,000, au sio bwana? Umepata 200,000 usiku baada ya kutoka kwenye kazi. Alafu ukasema ngoja nikajirushe. Unajirusha, matokeo yake labda umebakiza labda 3,500. Alafu asubuhi unagongewa hodi, unapigiwa hodi nyumbani na wazazi nyumbani. Bwana, bana kuna tatizo hapo limetokea kidogo. Kwa hiyo tuko tunahitaji 20,000 tu hapa, kuna kitu tukifanye. Hivi wewe utajisikia katika hali gani? Umetumia 200,000 alafu kesho unaambiwa tatizo la 20,000 tu. Yaani unajiona mjinga kusema kweli, kwa sababu maisha unakuwa umeyachezea mwenyewe, wewe mwenyewe umeyachezea, na ukifikiria unaona kabisa mimi nimechezea maisha, au sio? Kwa hiyo yote kwa yote, huu ni ujumbe tosha kwamba tunapopata hela jamani, na tuliimba kwamba sio lazima tu hela unayopata yote ishie kwenye urabu. Mtaji wa maskini basi huwa ni nguvu zake. Wanajua kusoma ila lazima uzisake. Shindana na matatizo, ushindane na starehe. Kwa maana kichwa elimu ilionao isipotee. Ukipata matatizo basi ndio ukubwa huo.
Sawa, KR, nimekubali. Kitambo kidogo kulikuwa na ngoma nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava ambazo zilikuwa zinahusu huzuni huzuni. Nakumbuka ngoma ya Crazy GK ambayo ilikuwa inaitwa Nitakufaje.
Yeah.
Pia Matonya alikam pia akatoa ngoma Dunia Mapito. Hizi zifanya ishafanya ngoma nyingi sana na wasanii wa kitambo katika game ya Bongo Flava katika muundo huu wa ngoma za huzuni ambazo sasa hivi inaweza ikatokea tu msiba sehemu fulani afu inatumika kama sehemu tu ya kuomboleza. Tunaye Matonya today kwenye Story Box. Leo ni Throwback Thursday. Matonya amesema kwamba usitarajie tena kumuona Matonya akifanya ngoma kama hizi kwa sababu tu kuna mabadiliko ambayo yametokea katika game ambayo huwezi tena kurudi kule ambako ulitoka.